Ya mazungumzo. Mazungumzo yetu yanajikita katika wiki ya elimu na uwekezaji shirikishi katika elimu. Wageni wangu ni Catherine Sekwao ambaye ni mratibu wa mtandao wa elimu Tanzania, lakini pia ameambatana na Edis Dosha mwalimu. Karibuni sana.
Asante.
Asante, asante sana.
Tunapozungumzia wiki ya elimu ama juma la elimu kwa wengine wanavyoita, mtazamaji aelewe nini?
Tunapozungumzia wiki ya elimu, hii ni wiki ambayo imetengwa kidunia, ambayo inaadhimishwa duniani kote. Kwa hiyo na sisi Tanzania vile vile tunaiadhimisha, na kwa upande wa asasi zisizo za kiserikali TENMET imekuwa ikiratibu wiki hii. Huu sasa ni mwaka wa 10. Ina maana gani? Kuadhimisha wiki ya elimu ilianza baada ya mkutano mkuu wa pili wa elimu kidunia ambao ulikuwa kule Dakar, ambao uliweka malengo 6 ya elimu ya kutekelezwa. Ili kuweza kufikia malengo hayo, ndio ikawa imeweka wiki hii ambayo inaadhimishwa kila mwaka, na huwa inachaguliwa mada maalumu ambayo inaashiria tatizo ambalo liko katika elimu, ili watu waweze kulizungumzia, waweze kuona ni kwa namna gani wanaweza wakalitatua. Kwa hiyo huku kuadhimisha wiki ya elimu kulianza siku nyingi kidogo, kutoka mwaka 2000 mpaka leo. Sasa kwa mwaka huu Tanzania tunaadhimisha wiki ya elimu huko Kilwa, na kila mwaka nimesema kuwa kuna mada maalum ambayo inaashiria tatizo fulani katika elimu. Sasa kwa mwaka huu mada kuu ni wekeza katika elimu. Kiingereza wanasema financing of education. Na sisi Tanzania tunakazia hasa kuwekeza katika elimu jumuishi, kwa sababu uwekezaji katika elimu jumuishi umekuwa hafifu. Kwa hiyo wiki ijayo ambayo ndio wiki yenyewe hasa, tukiwa kule Kilwa, tutakuwa tunazungumzia sana kuhusu uwekezaji kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Ndilo tatizo mliloainisha.
Hilo ndio tatizo ambalo tumeliainisha kwa Tanzania kwa mwaka huu. Matatizo yako mengi, lakini tumechagua hili.
Mwalimu Edis, Mwalimu Edis, hebu tuelezee kwa uzoefu wako tatizo ambalo limeainishwa mwaka huu.
Asante. Binafsi tatizo aliloainisha halina tofauti na hilo alilolisema mama hapo, kwamba wameangalia kwamba waweze wawezeshe watoto wenye ulemavu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Watoto hawa wanazo changamoto nyingi sana ambazo serikali kama mtoaji wa huduma kwa watu wote imejitahidi kiasi fulani, lakini mpaka sasa hivi bado. Na hivyo mkono wa watu wa wafadhili, niseme mashirika mbalimbali ambayo yanasaidia kutoa huduma hii kwa watu wenye ulemavu, yanaweza yakafanya kazi kubwa zaidi yakisaidiana na serikali. Kwa hiyo lengo ni kwamba waweze kuongeza uwekezaji kwenye elimu jumuishi, kwa sababu elimu jumuishi inawapa watu wote ile fursa ya kusoma aina zote yani za ulemavu.
Kwa uzoefu wako katika shule yako unayofundisha, unakutana na changamoto hizi za watu wenye mahitaji maalum?
Ni kweli changamoto zipo nyingi sana. Ziko changamoto za mtu mwenyewe, kwanza mtoto binafsi kuwa mlemavu, ile pia ni changamoto kwamba kwa sababu yeye ana mapungufu ya kimaumbile inamfanya akose ile fursa kama watu wengine kusoma. Pia zipo changamoto za kimazingira, mazingira kwamba wako watoto wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya ulemavu, lakini Kwamba mazingira labda shule ziko mbali, yeye ni mlemavu anahitaji uwezeshaji ili afike shuleni. Lakini ziko changamoto zingine za hali tu za kijamii, mfano jamii kuwatenga. Ziko changamoto zingine ambazo mila na tamaduni za watu katika jamii mbalimbali zinawatenga watoto wale. Kwa hiyo zote hizo zinasababisha watoto wale washindwe. Kwa hiyo uwekezaji katika elimu jumuishi ni muhimu.
Watu wa namna hiyo katika shule yako wapo?
Wapo. Mfano mimi hapa ni shule yangu inaitwa Huru Mchanganyiko, iko Dar es Salaam hapo Ilala. Shule yetu ina watoto wa aina ulemavu wa aina mbalimbali. Tuna watoto ambao wasioona, tuna watoto ambao wana ulemavu wa akili, na pia wapo watoto ambao wenye ulemavu viziwi wasioona. Na watoto hao wako shuleni katika madarasa mbalimbali. Kwa mfano mimi binafsi ninakotoka, watoto wetu wale viziwi wasioona wako katika madaraja tofauti. Ni kweli wote ni viziwi wasioona, na zaidi ya hapo wana ulemavu wa ziada, yaani ni haoni, hasikii, lakini pia labda ana mtindio wa ubongo, mtu huyo mmoja. Kwa hiyo mtu kama huyo tayari hizo ni changamoto kubwa sana ambazo zinamfanya ashindwe kufikia malengo ya kielimu. Kwa hiyo ili kuiwezesha elimu jumuishi ifanikiwe katika nchi yetu kwa watoto wenye ulemavu, inabidi kwa kweli iwepo uwezeshaji wa hali ya juu kutoka kwa serikali na watu binafsi.
Naam, bila shaka wewe ndio mtu sahihi ambayo tutaenda nawe sambamba katika mazungumzo haya, tukiwa pamoja na Catherine Sekwao ambaye ni mratibu mtandao wa elimu Tanzania.
Ndiyo.
Kwa hiyo katika wiki hii nzima ambayo mnaadhimisha huko Kilwa, mnaiadhimisha kwa namna gani na mnawashirikisha watu gani, na ujumbe huu hasa unawalenga watu gani?
Asante ndugu mtangazaji. Katika maadhimisho yetu kule Kilwa ni kwa siku ya kwanza ambayo ni Jumatatu ya tarehe 16 itakuwa ni ufunguzi wa wiki hiyo. Siku ya ufunguzi kunakuwa na shamra shamra, maandamano, tunakwenda pale uwanjani, kunakuwa na hotuba mbalimbali zinatolewa kuhusiana na mada, lakini pia kutakuwa na maonyesho ambayo taasisi mbalimbali zitakuwa nayo pale uwanjani, na wahusika wakuu hasa ni wanachama wa mtandao wa elimu, lakini pia tuna washirika ambao si wanachama wa mtandao wa elimu, lakini wanajishughulisha na elimu na tuko pamoja, lakini zaidi sana serikali. Mgeni wa heshima tunategemea kuwa atakuwa Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, ndiye tulikuwa tumemwalika kwenye shughuli hii, lakini pia uongozi wa wilaya ya Kilwa pia umeshiriki kwa kiasi kikubwa katika maandalizi haya ya hii elimu, wiki ya elimu kwa wote. Na tunapozungumzia wiki ya elimu kwa wote, tuna maana kwa wote, na sisi tunatambua kuwa elimu ni haki ya kila mtu, ni haki. Sasa makundi mengine yanapokosa elimu, inabidi tufanye juu chini ili nao waweze kupata haki hii ya elimu. Sasa kundi mojawapo ambalo linaikosa hii haki ya elimu ni hili la watoto wenye mahitaji maalum.
Naam, mtandao huu umekuwepo kwa muda mrefu. Pengine baada ya habari za michezo na burudani tuzungumzie yale ambayo mmeyafanya yakafanikiwa katika kusaidia swala la elimu hapa nchini, sio watu tu wenye mahitaji maalum, lakini kwa ujumla wake.
Elimu kwa ujumla.
Naam, Rael Mwando, tujalie yale yaliyojiri katika habari za michezo na